Mimi ni Caro Robi. Tulionayo katika AMKA na BBC hii leo: maandamano yaliyoitishwa na chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema yanatarajiwa kufanyika leo mjini Dar es Salaam kupinga kile wanachokitaja kama mwendelezo wa mauaji, ukamataji na ukandamizaji wa upinzani. Mkuu wa majeshi nchini Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye ni mwanaye rais wa Uganda Yoweri Museveni, ametangaza hatowania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao na badala yake atamuunga mkono babake. Na rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani itafanya kila iwezalo kuzuia kutanuka kwa mzozo wa Mashariki ya Kati, wakati ambapo Israel inapambana na Hezbollah Lebanon na Hamas katika ukanda wa Gaza. Ndilo gumzo letu leo asubuhi.
Mzozo huu tayari umeshatanuka, hili haliwezi kukataliwa, kwa sababu hata mashambulio ya Hizbullah ambayo yamechukua mwelekeo mpya kutumia makombora yake mapya yanayoitwa Fadi 1 na 2 yamevuka upeo wa masafa ya kilomita 20.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Beldeen Waliaula.
Shukran sana Caro Robi. Taifa la Misri limeonya kwa vita kati ya Israel na kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran huenda vikasababisha vita vya kikanda na kuhujumu juhudi zote za kupatikana kwa mkataba wa kusitisha mapigano katika eneo la Gaza. Onyo hilo lilitolewa na waziri wa masuala ya kigeni wa Misri baada ya katibu mkuu Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia kuelezea wasiwasi wake kuhusu vita kati ya Lebanon na Israel kutanuka na kuwa kama vita vinavyoendelea Gaza. Chama cha Social Democratic Party nchini Ujerumani kimeshinda uchaguzi wa kikanda baada ya kuwapika upinzani wake wa mrengo wa kulia wa AfD. Matokeo ya uchaguzi katika jimbo la Brandenburg lililoko kaskazini mashariki mwa taifa hilo yanaonyesha chama cha SPD kinachoongozwa na chansela wa Ujerumani Olaf Scholz kilipata ushindi kwa kuwashinda wapinzani wake kwa asilimia 2 za kura. Akizungumza na wanahabari, gavana wa jimbo la Brandenburg Dietmar Woidke, ambaye ni mwanachama wa SPD, amesema matokeo hayo ni ya kuridhisha.
Important victory for me.
Huu ni ushindi muhimu kwangu na chama changu na jimbo la Brandenburg, kwani imekuwa mojawapo ya malengo yetu kushinda kura hizi, na sasa tuko na nafasi ya kutengeneza serikali iliyo imara kwa muda wa miaka 5 ijayo, na hilo ndilo tulikuwa tunataka.
Possibility to get a stable government.
Mrengo wa kushoto nchini Sri Lanka ambao umekuwa na msimamo mkali kuhusu ufisadi ndio umeshinda uchaguzi mkuu nchini humo, huku kiongozi wa mrengo huo Anura Kumara Dissanayake akichaguliwa kuwa rais mpya wa taifa hilo. Rais huyo mpya ambaye awali alikuwa mbunge amesema ushindi wake ni raia wote wa Sri Lanka na yuko tayari kuifufua uchumi wa taifa hilo ambao umedorora kwa miaka 2 iliyopita. Tuan Shiraz ambaye anaishi katika mji mkuu wa Colombo anasema wakazi wa Sri Lanka wamekuwa wakitaka mabadiliko kwa muda mrefu.
We don't want any corruption anymore. So enough, enough.
Hatutaki ufisadi tena, imetosha. Kwa sababu tunafanya kazi kwa bidii kila siku, ila mwisho wa siku hatuna lolote, tunabaki bila kitu. Kwa hivyo hatutaki tena. Wanasiasa wanaishi maisha yao kwa furaha kwa sababu wanafanya kila wanachokitaka, wanamiliki kila kitu, na sisi hatuna chochote. Wengine wanaishi kwa umaskini. Kwa hivyo tunataka kuishi maisha ya amani bila matatizo.
Very peacefully and very beautifully without any problems.
Marufuku ya uwashaji moto katika maeneo ya nje imewekwa katika maeneo yote kusini mashariki mwa jimbo la Queensland nchini Australia kutokana na kuongezeka kwa joto na upepo mkali ambao husababisha moto wa nyika kuenea kwa kasi nchini humo. Marufuku hiyo ambayo imewekwa katika maeneo 10 ya jimbo hilo linapiga marufuku kuwasha moto wote eneo la wazi na kuwa makini katika kuizuia kitu chochote kinachoanzisha moto wa nyika eneo hilo. Itadumu hadi siku ya Jumatano. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Beldeen Waliaula. Matangazo ya AMKA na BBC, msikilizaji, yanapatikana kupitia FM radio wa shirika kama Radio Free Africa nchini Tanzania, Nyota FM nchini Kenya, Voice of Karamoja kule Uganda na Radio Muungano Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Caro Robi. Karibu tena msikilizaji. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani itafanya kila iwezalo kuzuia kutanuka kwa mzozo wa Mashariki ya Kati. Misri pia imeonya kuwa mzozo kati ya Israel na wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanon unahatarisha uthabiti wa Mashariki ya Kati na unahatarisha nafasi za kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza, lakini pia kuitumbukiza kanda nzima katika vita. Nasteha Mohamed na taarifa hiyo.
Onyo hilo lililotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty limejiri baada ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia kuelezea wasiwasi wake kuhusiana na vita hivyo kati ya Israel na Hezbollah. Rais wa Marekani Joe Biden amesema serikali yake itafanya kila juhudi ili kuzuia vita hivyo kugeuka na kuwa vita vya kikanda.
Ndiyo, nina wasiwasi mkubwa, lakini tutafanya kila kitu tuwezalo ili kuzuia vita hivyo kusambaa zaidi, na bado tunasisitiza hilo.
Mapigano makali katika mpaka wa Israel na Lebanon yalisababisha vifo vya watu watatu nchini Lebanon na kulazimisha maelfu ya wakazi wa kaskazini mwa Israel kutafuta hifadhi ili kujikinga na mashambulizi hayo. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameonya kwamba kundi la Hezbollah litaendelea kushambuliwa zaidi ikiwa haitasitisha mashambulizi yake nchini Israel. Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema kwamba Israel itaendelea na mashambulizi yake hadi pale itakapotimiza malengo yake.
Wiki zilizopita imekuwa ngumu sana katika historia ya kundi la Hezbollah, hasa siku iliyopita hatua ilichukuliwa na jeshi la IDF katika eneo la Dahehi ni muhimu sana. Tuna lengo maalum kuhakikisha raia wetu wanarudi nyumbani katika maeneo ya kaskazini na tunachukua hatua zote kufanikisha hili. Hatua iliyochukuliwa na jeshi la IDF inaambatana na malengo ambayo tulikuwa tumeweka. Tutaendelea na mbinu zote tunazoweza kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu.
Wakati huo huo, Misri imeonya kwamba huenda mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbollah ambalo linaungwa mkono na Iran likatumbukiza kanda nzima kwenye vita na kusambaratisha uwezekano wa kuwa na usitishaji wa vita huko Gaza, swala ambalo pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia ameonya kwamba vita hivyo huenda vikasambaa katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati.
Maandamano ya upinzani yanatarajiwa kufanyika leo mjini Dar es Salaam, Tanzania, kupinga kile wanachokitaja kama mwendelezo wa mauaji, ukamataji na ukandamizaji wa upinzani unaotekelezwa na vyombo vya dola. Akiwahutubia wafuasi wake kupitia mtandao wa X, kiongozi wa chama hicho cha Chadema Freeman Mbowe alisema kuwa maandamano yao yataendelea licha ya idara ya polisi kupiga marufuku. Awali nimezungumza na mwandishi wetu Humphrey Mgonja kwanza kutaka kufahamu taarifa zozote mpya za Chadema kuhusu kufanyika kwa maandamano hayo.
Kitu ambacho mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Freeman Aikaeli Mbowe alichosisitiza ni kwamba lengo lao na mawazo yao yako pale pale ya kuandamana, kwamba hii leo wataandamana.
Hatutegemei falsafa ya maridhiano igeuzwe mifarakano, falsafa ya ustahimilivu igeuzwe hasira na chuki, falsafa ya mageuzi igeuzwe ukiritimba wa chama kimoja. Tujumuike wote bila kujali itikadi za vyama vyetu, tuonyeshe hisia na maumivu yetu, kulaani utekaji, uteswaji na haki ya kuishi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ni ombi langu wote tujumuike, tujumuike kuanzia kwenye maandamano hadi viwanja vya Mnazi Mmoja. Kuna wazazi wanalia kwani hawajui watoto wao ni marehemu ama watoto wao wako hai. Jambo hili haliwezi kukubalika katika nchi ambayo inajinasibu kama nchi ya demokrasia na haki za binadamu.
Na serikali na vyombo vya ulinzi na usalama vinasemaje kuhusu maandamano hayo yaliyoitishwa na Chadema?
Awali msemaji wa polisi ndugu Msime alizungumza kabisa kwamba maandamano hayo ni batili, kwamba hajaruhusiwa kisheria. Na jana katika mitandao ya kijamii imeonekana kupitia mikoa mbalimbali au makamanda wa polisi walikuwa wanazungumza kwamba wanadhibiti maandamano kufanyika, kwani maandamano hayo hayana kibali maalum. Na ikumbuke kwamba Rais Samia alipokuwa akimaliza mafunzo ya polisi ya makamanda maalum ya polisi alisema kwamba nchi haiwezi kuingia katika hali yoyote ya tafrani ya kuharibu amani, hivyo basi maandamano yote ni batili.
Na basi kama ni hivyo, je, kwa nini basi Chadema bado inasisitiza kwamba leo itaendelea na maandamano ambayo ilikuwa imeitisha kote nchini?
Chadema wanasisitiza kwamba walitegemea kwamba siku walizozitoa za wafuasi wao kuachiliwa bado hawajaachiliwa, na yale masharti walioyatoa na bado hayajatekelezwa. Na pia wanasisitiza kwamba hotuba ya Rais Samia ni kwamba haijaleta matumaini, bali inaibua maswali mengi zaidi ya majibu.
Humphrey, kuna masharti yote ambayo Chadema imetoa kwa serikali?
Walizungumza bayana kwamba wanataka kuundwa tume huru ya kijaji ambayo tume huru ya kijaji inapaswa kuidhinishwa na rais. Na huyu hapa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu Freeman Mbowe akizungumza.
Tulitaka yafanyike yafuatayo: kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Pili, viongozi waandamizi wa vyombo vya ulinzi na usalama upande wa polisi na usalama wa taifa wajiuzulu kama sehemu muhimu ya uwajibikaji. Tatu, turejeshewe viongozi wetu waliotekwa zaidi ya mwezi mmoja uliopita, aidha wakiwa hai au wakiwa katika hali ya umauti. Aidha, tulidai serikali iruhusu uchunguzi huru utakaofanywa na wachunguzi huru toka Scotland Yard, kwani vyombo vyetu kwetu sisi ni sehemu ya washukiwa. Hadi jana hakuna lolote kati ya demand zetu lililopewa nafasi au kujibiwa. Badala yake tumeona deployment kubwa ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam, ikiwemo kuongeza maelfu ya askari wenye silaha kali, magari ya aina mbalimbali yakiwemo ya anti-riot maarufu kama washawasha.
Wadau wa siasa haswa upande wa upinzani wa vyama vingine vya siasa nchini Tanzania wamezungumzia maandamano haya na wanasemaje, mtizamo wao ama msimamo wao kuhusiana na maandamano yaliyoitishwa na Chadema, wanajiunga nayo ama wanajitenga nayo?
Ukitazama katika mitandao ya kijamii na katika taarifa zinazotolewa mbalimbali, kuna mitazamo ambayo ni tofauti, kwamba kuna ambao wanaunga mkono maandamano hayo wakisema kwamba haki ya kuishi ni muhimu kuzingatiwa. Lakini kuna vyama vya siasa, kwa mfano jana chama cha upinzani ambacho ni cha ACT Maendeleo walitoa tamko lao la kusema kwamba ukweli wanapinga kutekwa na kunyimwa haki ya kuishi kwa baadhi ya wananchi, lakini wanadai kwamba bado kuna nafasi ya kukaa kwenye meza moja na kuweza kuelewana.
Ni mwandishi wa habari wa BBC Humphrey Mgonja kama alivyozungumza naye hapo awali kuhusiana na maandamano hayo yanayotarajiwa huko Tanzania hii leo yaliyoitishwa na chama kikuu cha upinzani Chadema. Lakini kwa sasa tuelekee viwanjani kwake Shedrack Mwansasu.
Asante Karobi. Tuanze na michuano ya kuwania kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho ambapo klabu ya FAR Rabat ya Morocco ilikuwa nyumbani dhidi ya Al Merreikh ya Sudani na wamefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi kwa ushindi wa mabao 2-1. Al Hilal Omdurman ya Sudani wao wakawachapa 1-0 San Pedro ya Ivory Coast. Sagrada Esperanca ya Angola wakawararua 3-1 Enugu Rangers kutoka Nigeria. Na katika michuano ya kombe la shirikisho pia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam Tanzania imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. AS Vita wakatoka 1-1 na Stellenbosch ya Afrika Kusini, huku St Eloi Lupopo wakichapwa 2-1 na Bravos ya Afrika Kusini. Kwingineko, ligi kuu ya soka ya England jana Jumapili imeshuhudiwa michezo miwili pekee ambapo klabu ya Brighton wakiwa nyumbani wametoka sare ya kufungana bao 2-2 na Nottingham Forest, huku mabingwa tetezi Manchester City nusura wapoteze mechi yao ya kwanza katika uwanja wao nyumbani wa Etihad walipotoka sare ya kufungana bao 2-2 na klabu ya Arsenal. City walikomba ama waliambulia alama moja dakika tu moja kabla ya mechi kumalizika, licha ya kuwa Arsenal ilicheza kipindi chote cha pili ikiwa na wachezaji 10 pekee. Kwenye masumbu ya mandondi, bingwa mara mbili wa uzani wa juu duniani Anthony Joshua amesema kwamba kwa sasa yupo katika njia panda baada ya kupoteza vibaya pigano lake dhidi ya Mwingereza mwenzake Daniel Dubois katika pigano lilofanyika mwishoni mwa juma kwenye uwanja wa Wembley. Na mwendesha magari ya mbio za langalanga ama Formula 1 Max Verstappen kutoka timu ya Red Bull amesema adhabu aliyopewa baada ya mashindano ya Singapore kufuatia matamshi yake wakati wa kikao dhidi ya waandishi wa habari inaweza kumfanya kustaafu mapema kutoka katika mashindano ya mbio za magari ya Formula 1. Mholanzi huyo miaka 26 amekuwa akisema mara kwa mara kuwa hana la ziada kwenye mchezo huo wa Formula 1 na kwamba kwa sasa ana mambo mengine ambayo anataka kuyafanya katika mchezo wa kuendesha magari. Lakini baada ya wikendi iliyotawaliwa na mabishano juu ya tabia yake katika mikutano ya wanahabari, Verstappen aliweka wazi kuwa uvumilivu wake ulikuwa ni mdogo. Mwisho wa dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Mimi ni Shadrack Mwasasu.
Shukran sana Shidi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa nigeukie ukurasa wetu wa Facebook niangalie maoni ya wasikilizaji. Hassan Chepo anasema anatupata vizuri akiwa kule